Na utu, tunasonga mbele, mbele. Tunasonga mbele, 2025, tunasonga mbele. Tunasonga mbele, Chama cha Mapinduzi, tunasonga mbele. Kazi na utu, tunasonga mbele, mbele. Kazi na utu, tunasonga mbele, mbele, mbele. Kazi na utu, tunasonga mbele, mbele. Kazi na utu, tunasonga mbele, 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 mbele. Kazi na utu, tunasonga mbele, mbele. Tunasonga mbele, 2025, tunasonga mbele. Tunasonga mbele, Chama cha Mapinduzi, tunasonga mbele. Kazi na utu, tunasonga mbele, mbele. Kazi na utu, tunasonga mbele, mbele, mbele. Kazi na utu, tunasonga mbele, mbele. Kazi na utu, tunasonga mbele, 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 mbele. Kazi na utu, tunasonga mbele, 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 mbele.
Nimeshachukua sample hapa mbili, moja ya haya ambayo Yamekatwa na nyingine
Ambayo haijakatwa.
haijakatwa. Kwa hiyo na test hapa.
Mtaalamu, sungevaa viatu. Hamna miba huko.
Matope na matope mengi sana.
Kwa hapo tuko jikoni.
Eh.
Tuko maabara.
Maabara.
Yaani mimi nimeshasikia.
Tunaanza na nafanya testing hapa, kuna reagent tatu. Hizi reagent zote tatu zinawekwa kwenye kila sample. Sawa jamani?
Kemia, samahani, unaposema reagent unamaanisha nini kwa ndugu zetu?
Reagent inamaanisha kwanza hii njia ambayo natumia kutest hizi bangi ni njia ambayo imethibitishwa na shirika la Umoja wa Mataifa la kupambana na dawa za kulevya, inaitwa UNODC, United Nations Drugs Crimes, ndio linaloshughulika na kupambana na dawa za kulevya duniani. Kwa hiyo wao ndio walio develop hii method, sio mkemia mkuu wa serikali. Sawa jamani? Kwa hiyo kuna katika hii method yenyewe inaitwa Duquesne Levin test method, na reagent zake ndio hizi hapa tatu. Kuna Duquesne Levin reagent, kuna hydrochloric acid, hapo nimeandika kwa kifupi HCl, na hii hapa ni dichloromethane. Kwa hizo reagent tatu. Tumeshaona jamani, au kwa Kiswahili tunaita reagent, kwa Kiswahili ni vitendanishi. Kwa hiyo tutakapoweka humo haya majani ni mabichi. Tutakapoweka humo tunategemea ukuwe na mabadiliko ya rangi ya zambarau au violet color. Kwa hiyo itamaanisha kwamba ni positive bangi, kwamba ni hiki kilichomo, yani hii mimea ni nini? Ni bangi. Hatuna nani hapa, lakini ndio hivyo tena, tunatumia hivyo. Tungekuwa maabara tulikuwa na vitu za
Angalia sikudondokee kwenye mguu.
ni mbaya hii, udondokee kwenye mguu na kura.
Angalia umepeleka mguu wako.
Angalia.
Eh.
Nafikiri mnaweza mkaona mabadiliko ya rangi hapa. Sawa eh? Pole, ina nani? Sijui kama tunaiona, si ndio eh? Lakini bado tuna reagent moja hatujaweka ambayo na yenyewe
Angalia usiguse mikono.
kwa hapa imechange vizuri sana. Kwa hiyo hii kazi yake ni kwamba uione vizuri zaidi, yaani ndio tofauti, unaiona vizuri zaidi hapa chini kwa sababu yenyewe ni nzito. Hii dichloromethane ni nzito, kwa hiyo inakimbilia chini na unaweza ukaona hapo chini inavyoonekana vizuri sasa hivi, tofauti na pale mwanzo. Sio kama mnanielewa hapo jamani.
Nimekuelewa dogo.
Yeah. Kwa hiyo hii ni ya yale majani yaliyosimama kule, yani bangi zile zilizosimama kule. Kwa hiyo hapa kwa majibu haya yana confirm au yanadhihirisha kwamba, yanathibitisha kwamba ile
Yanathibitisha.
yale majani au hii mimea ambayo imepandwa humu ni bangi. Hiyo tumemaliza kwa upande wa inatoa nani fumes. Unaweza kuona taratibu majani inavyobadilika eh? Unaona rangi ya zambarau au violet color, sababu yenyewe ni nzito, kwa hiyo rangi hiyo unaona vizuri kabisa hapo chini. Kwa hiyo kilicholimwa humu ni bangi au mimea iliyomo humu kwenye hili shamba ni bangi.
Kazi na utu, tunasonga mbele.